It was a busy day for President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto, who toured Nyamira County today in an intensive development tour of the Gusiiland. The duo spent the better part of the morning separately commissioning road constructions in Igonga, Kijauri, before meeting in Magagwa for a joint inspection of the upgrading of the Chabera, Ikonge, Chebilat Road to bitumen level. Here the two leaders assuring that the government will not be biased in allocating development projects.
Tuwajua ya kwamba safari hiyo ingine hatukutembea pamoja, lakini sisi hatujasahau Nyamira, sio kama wengine. Sisi bado tunaendelea na kazi ya barabara. Juzi mnakumbuka vile mumeambiwa tulikuwa hapa kwa sababu ya hospitali, si ni kweli? Tumewasahau kweli? Si tumefanya kazi pamoja? Hata kama hatukuwa upande moja, tumechagua kijana wenu ako ndani ya serikali.
Barabara imeanzishwa kutoka Kijauri kwenda Nyansiongo kwenda Raitiko all the way mpaka Metamaiwa. Hiyo barabara imeanzishwa na inawekwa lami.
During afternoon Meet the People tours across the four constituencies in Nyamira County, the tone turned political. Uhuru and Ruto training their guns on the opposition leaders.
Hebu munisikize watu wa Nyamira. Tofauti kati ya Jubilee na wale tunashindana na wao ni kama usiku na mchana. Wale ati kwa sababu hawawezi kusema kazi wamefanya, ati wametengeneza mtego wa kunasa. Nyinyi mtanaswa watu wa Nyamira? Mtaweza kunaswa? Sisi tunasema kama Jubilee tuko na mipango.
Kwa wenzetu, jameni, sisi hatuna shida kushindana nanyi, na tutashindana vile tulishindana wakati huo mwingine. Na unajua wakati huo mwingine walikuwa vigogo wa serikali, ma prime minister na ma vice president, si ni kweli? Si tuliwaangusha? Kwa sababu sisi tulikuwa tunajua ni nini tunafanya.
Nyamira County could, however, be a hard nut for Jubilee to crack. All local elected members of parliament in Kitutu Masaba, North and West Mugirango and Borabu constituencies are solidly in the National Super Alliance. In 2013, Raila Odinga floored Uhuru Kenyatta with 121,590 votes against 54,071 votes. President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto concludes their tour of Nyamira County today and ready to tour Kisii County tomorrow to marshal enough numbers for Jubilee Party. Stephen Letoo, Citizen TV, Nyamira County.